Ninakushukuru Rais kwa kutembelea Vihiga County. Juzi umekuwa hapa na tena umerudi. Sisi watu wa Vihiga tunashukuru sana. Mimi sitaenda kwa mambo mengi ya maendeleo kwa sababu leo tumekuwa na wewe na mkutano na tumekuambia yale maendeleo ambao watu wa Vihiga wanahitaji. Uko nayo. Tunakuomba kwamba hayo mambo yote tumekuambia iweze kutekelezwa. Ya pili, Rais, hii kaunti ya Vihiga hii ndio headquarter ya makanisa karibu yote ya Kenya. Kanisa zote za Kenya ukiangalia headquarter yao ni Vihiga County. Na sisi tunajua wewe unapenda makanisa. Lakini Rais, nataka kusema hivi. Mwaka uliopita tuna sheria mbovu ililetwa kule Senate ambayo ilikuwa imeletwa na Mheshimiwa Mungatana, na sisi tukakataa kwa sababu hiyo sheria ilikuwa inaenda kugandamiza makanisa, haswa makanisa indigenous churches kama ADC. Nimesikia wiki iliyopita tuna harakati tena ya kurudisha hiyo sheria ambayo inaitwa Religious Organization Bill. Rais, mimi nataka kuomba kwa niaba ya watu wa Vihiga ambao wanapenda makanisa kwamba hiyo sheria, weka break kwa hiyo sheria, kwa sababu hiyo sheria ikipitishwa, hii kanisa ya ADC itakufa, hiyo kanisa ya Israeli itakufa, hiyo kanisa ya African Holy Spirit na zingine zitakufa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kwa hiyo jambo. Mimi baba vile alikufa, mimi nimehuzunika sana. Hata sitaki kuongea siasa, lakini nataka kuambia Rais kitu kimoja. Nimeona wabunge wangu wa ODM wamesimama hapa wameongea, lakini chama cha ODM kiko na structures, na juzi tumetoa msimamo wetu. Mimi ningekuomba Rais, just address us through our structures. Wabunge wengine wakisimama hapa hawaongee kwa niaba ya ODM. Kama Mheshimiwa Elisha, Mheshimiwa Jalango, hawa tuliofukuza kwa chama. Kwa hivyo hawawezi wakakuja hapa waongee mambo ya ODM. ODM, mkiona Osotsi mmeona ODM. Kwa sababu sisi tunakaa kwa ile kamati ya Central Committee, sisi ndio tunapanga mambo na sisi hatuna shida na broad base, lakini wabunge mfuate msimamo wa chama, na msimamo wa chama ni ule tulitoa wiki hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi Rais